Star wa muziki kutokea ndani ya Tanzania, lakini pia ndiye bosi wa WCB Record Label na ndo CEO wa Wasafi Media, Diamond Platnumz amefunguka kuhusiana na swala la kuishi na watoto wake wote ambao wengine wapo nje ya mipaka ya Tanzania. Na hili amelizungumza kupitia kwenye kipindi kipya ndani ya Wasafi Media, Wasafi FM Fresh Weekend, kipindi ambacho kinaongozwa na Alia Motown Sanya, Nick Mills, Allen Donald pamoja na Mchaga OG, ambapo alifunguka kuhusiana na swala la kutamani siku moja kuishi na watoto wake wote. Diamond Platnumz watoto wanaofahamika ni watoto wanne, ambapo wawili kazaa na Zari the Boss Lady kutokea Uganda, mmoja kazaa na Tanasha Donna kutokea 254 Kenya, mwingine kazaa na Hamisa Mobetto ndani ya Tanzania. Hivyo Diamond Platnumz alipoulizwa kuhusiana na matarajio yake kama anatamani au amewaza siku moja kuishi na watoto wake wote hao, alifunguka na kusema kwamba anatamani siku moja itokee hivyo, akiwa kama baba ambaye anawapenda watoto wake, anatamani siku moja aishi na watoto wake wote kwa pamoja na aishi na mama zao, kwa sababu anaamini kama ataweza kufanya hivyo basi upendo utakuwa ni mkubwa kwake na watoto ama watoto na baba yao. Na akiongeza kwamba kama itatokea hivyo basi watoto wake wataenjoy sana, kwa sababu atakuwa anapata nao muda mwingi sana wa kukaa nao. Kama tunavyofahamu, Diamond Platnumz amekuwa akisafiri sana, hivyo inamuia ugumu sana kutembea katika nchi ambazo watoto wake wapo, Kenya, Uganda, katika namna ya kuona watoto wake. Lakini kama atakuwa anakaa nao pamoja, yani sehemu ambapo yeye anakaa nyumbani kwake, itakuwa ni vizuri, kwa sababu pale ambapo anakuwa anapata mapumziko basi anakuwa anapumzika nao nyumbani kwake. We mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, kipi ambacho unatamani kukizungumza hapa kuhusiana na Diamond Platnumz kutamani siku moja kuishi na watoto wake wote na mama zao ndani ya eneo moja, yani ndani ya nyumba moja? Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.